Una kichwa kinachosema ujira siyo neema. Ujira siyo neema. Hebu sema kwa sauti, ujira siyo neema. Rudia tena, sema ujira siyo neema. Na ujira siyo imani. Amen. Ujira siyo neema wala ujira siyo imani. Nilizungumza juu ya imani siku ya Jumapili na nitaendelea kuzungumza na kujifunza juu ya imani. Amen. Kama unatafuta kazi, unatakiwa uwe na imani na usikate tamaa na uendelee kuamini kwamba Mungu atafungua mlango wa kazi. Amen. Kama unafanya biashara, endelea kujenga imani kwamba Mungu atakufanikisha katika biashara yako. Lakini baada ya kupata ajira, ukawa umeajiriwa mahali, sasa umepata ajira kwenye kampuni au kwa mtu mahali popote, tayari umeajiriwa. Sasa ukishafanya kazi, hakuna cha imani tena kwamba nina imani kwamba sasa nikilipwa mshahara kwamba sasa hii ni neema. Sio neema. Kwa kuwa unafanya kazi, kulipwa mshahara sio neema, bali ni haki yako, kwa sababu umefanya kazi. Na ndiyo maana tunasema ujira sio neema. Amen. Na ndiyo maana tunajifunza ujira sio nini? Sio neema. Huwezi kufanya kazi mahali mwisho wa mwezi unalipwa mshahara unasema kwa neema nimelipwa mshahara wangu. Hapana, mimi najua atanilipa tu. Hapana, sio neema, ni haki yako. Kwa kuwa umefanya kazi, ni lazima ulipwe haki yako. Lakini kupata kazi ni neema. Na ukishapata kazi unasema kwa kweli nilikuwa naomba Mungu, hasa kwa neema ya ajabu nimepata kazi. Haleluya. Lakini ukishapata kazi ukalipwa hela, huwezi kusema kwa neema nimelipwa hela yangu. Sio neema, ni haki yako, kwa sababu umetumika, umefanya kazi. Na ndiyo maana kila mtu aliyeokoka lazima afanye kazi, lazima awe na bidii. Kama unahitaji baraka, nataka nikwambie leo, baraka za kweli hazipatikani kwa maombi, zinapatikana kwa kufanya kazi. Na Mungu sasa amesema ukifanya kazi atabariki kazi za mikono yako. Sema amina, amina. Sema amina, amina. Twende pamoja katika kitabu chetu ambacho tutakiangalia au tutaanza nacho kwa siku ya leo, kitabu cha Wathesalonike wa pili. Kitabu cha Wathesalonike wa pili katika Agano Jipya. Nilikwambia Wathesalonike sio jina la mtu, bali ni jina la mji uliokuwa unaitwa Thesalonike. Amen. Kwa kitabu cha Wathesalonike wa pili, Mtume Paulo akiwa ametembelea kanisa ambalo lilikuwa Thesalonike, katika ule mstari wa pili anasema, umefika eh? Wathesalonike wa pili mlango wa pili mstari wa pili. Nataka tufike wote, sawa eh? Sorry, mlango wa tatu, Wathesalonike wa pili mlango wa tatu. Mstari wa 10. Kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi, basi kula asifanyeje? Basi kula asile. Paulo anawaandikia Wathesalonike, anawaambia kuna wakati ambapo Niliwahi kuja kwenu. Maana yake sio mara ya kwanza Paulo anaongea na Wathesalonike kwa habari ya kufanya nini? Ya kufanya kazi. Sema kazi. Sio mara ya kwanza. Anawaambia kuna wakati ambapo nilikuja kwenu na nikawapa maagizo ya kwamba kama mtu yeyote hataki kufanya kazi, basi kula asifanyeje? Basi kula asile. Hii inamaanisha kwamba Paulo alikuwa anataka waumini, wafuasi wa Yesu wa kanisa la Thesalonike, alikuwa anataka kila mmoja awe anafanya kazi. Amen. Kila mmoja ale chakula kwa jasho lake. Na ndiyo maana akawaambia, nilipokuwa kuja kwenu kipindi kile nilitoa maagizo. Maana yake inawezekana kwamba Paulo alipata mashitaka kwamba kuna watu ndani ya kanisa ambao wamemwamini Yesu, ambao ni waombaji, ambao ni washuhudiaji, ambao ni waumini wazuri, lakini wamo kanisani, lakini hawataki kufanya kazi. Haleluya. Kaanza kusema najuta kuolewa na mtu kama wewe. Majuto anakuwa ni nani? Ni mjukuu. Lazima ufanye kazi. Nimewaona vijana wanapika maandazi wanauza, wanachemsha mayai wanauza, wananunua kuku kwenye masoko, wanajenga vibanda wanauza. Maana yake wanatega hela wazipate. Kama ukisema hela hamna, wewe ndio huna. Lakini kuna watu wanafanya kazi na mwisho wa mwezi zinaingia. Kuna watu wanafanya biashara na mwisho wa mwezi zinaingia. Ili uone hela, tega king'amuzi cha kuzidaka. Maana pesa zipo zinamsubiri mtu ambaye anafanya kazi ili kusudi azipate. Haleluya. Huu ujumbe nimesema nitaukaza vizuri, maana sijauokota, nimeupewa na nikaambiwa nikuletee. Maana kuna watu wengine ambao wanalalamikia ndugu zao waliofanikiwa. Oh, ndugu hataki kunisaidia. Wewe unafikiri alikuwa anatafuta ili akusaidie? Alikuwa anatafuta kwa maisha yake, na wewe pambana na hali yako. Na kupambana na hali yako ni kutafuta hata kuku ufuge, kutafuta hata bustani ulime, na Mungu ataibariki. Hata kama usemi amen. Akija ndugu nyumbani kutembea, akikuona atakutoa na teni tu, alafu ataondoka. Haleluya. Sijui kama mnanisikiliza au mnanivumilia, lakini nataka mbarikiwe na baraka ziko kwa ajili yako. Kama ukinunua TV, ukaenda ukanunua TV ya nchi yoyote ile, nchi 10, nchi 20, nchi 30, nchi 40, na ukasema oh, nimenunua TV, na ukaileta ukaiweka hapo kwenye meza yako, ukawaambia watoto, hebu washeni TV sasa tuangalie sasa. Utaona kitu? Utaona kitu? Washeni, mbona haionyeshi? Nataka niangalie TV taarifa habari, nataka niangalie channel 10. Hautaona chochote mpaka uweke king'amuzi. King'amuzi kazi yake ni kung'amua, kinang'amua picha zilizoko hapa hewani. Hapa hewani, hebu sema hapa hewani. Hapa hewani kuna sauti nyingi zinapita hapa, lakini wewe hauzisikii. Hapa hewani kuna picha za aina mbalimbali, mpaka live zoko Marekani ziko hapa hewani. Inategemea utazitegaje ili uzipate. Na ukinunua king'amuzi cha Azam utapata picha zilizoko kwenye king'amuzi cha Azam.